Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutafuta mkutano zote kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na nguo moja ambayo Zuchu ameivaa na Watanzania wengi wamekuja kumkosoa akisema kwamba huyu dada inaonekana ameshaanza kutumia vitu ambavyo vinazuiliwa na serikali kwa sababu mambo mengine ni aibu. Nguo kama hii jamani, unaivaaje alafu ili uweje? Tatizo sisi watu wengi ambacho huwa tuelewi Watanzania wengi wakati tunaiga kwa wasanii wetu, lakini hawa wasanii vitu kama hivi sio kwamba anakuwa analivaa aanze kutembea nalo mtaani. Kwa mfano Jeje ya Diamond na ile buti lake ni vitu ambavyo yeye alivitumia tu kwenye wimbo wake wa Jeje, lakini baadaye hakuonekana mtaani akiwa anavaa hivyo. Akaendelea kuwa anavaa tu kishe Mansur, anavaa simple tu, anaonekana kawaida. Lakini sasa Watanzania wakakopi maisha wengine huku mtaani, tukawa tunakutana nao wamevaa manguo makubwa kama hayo. Sasa Zuchu naye pia kuonekana katika nguo hii huenda baadaye mtaani tukaanza kukutana na watu ambao wamevaa nguo kama hii ya Zuchu. So unajua Watanzania bana ni hatari kweli kweli. Wakishamuona star kafanya kitu basi na wao wanasema kwamba na mimi nitafute nguo kama ya Zuchu, maana iko vizuri kweli kweli, imetokea kuielewa na nimeipenda sana. Wanasema kwamba nasemaje? Hii nguo tuipe jina gani jamani ya Zuchu? Hii nguo ya Zuchu tuipe jina gani? Maana mimi imenichanganya kweli kweli. Hani wanasema kwamba jamani tulipe jina gani? Wanasema kwamba hii tuite Jeje Part 2. Ni zaidi ya Jeje maana jinsi tu ilivyo mpaka unachoka mwenyewe. Wanasema kwamba hii nguo jamani hapana. Yaani Zuchu kwa kweli fashion zingine mimi naomba zinipite. Wanasema sasa hiyo kabisa naye alienda kununua pesa yake kabisa taslimu. Si ndio usanii wenyewe ndugu yangu. Yaani usanii lazima kidogo unaambiwa jitahidi sana. Licha usanii sio kuimba tu, usanii pia uwe mbunifu wa vitu. Ajitahidi sana kuwa mbunifu, ujue jinsi ya kuweka mambo safi safi, kila siku wakuongelee wewe, kwa sababu huenda bila Zuchu kuvaa hivi hata tusingemuongelea leo, lakini kwa sababu kaamua kuvaa hivi ndo maana tunamzungumzia kwamba Zuchu bana umeua kweli kweli. Hapo mwingine anasema kwamba fashion jamani zitakuja zituue. Hii nao ni fashion mpya kutoka kwa Zuchu wa Diamond. Basi kwamba toka tu ameanza kudate na Diamond akili yake imeshakuwa ya hovyo. Nakumbuka Zuchu kipindi anaanza muziki alikuwa ni mstaarabu sana. Yaani alikuwa ni mtu ambaye anavaa nguo kweli kama anaenda kufanyiwa lakini anasema kwamba jamani toka ameanza kudate na Diamond, Diamond ameshamvuruga akili. Mara sometime anavaa manguo ya hovyo. Huyo ni msanii jamani. Ila ambaye atakayekuja kuvaa mtaani basi ndo mtu wa kumcheka kweli kweli, kwamba sasa huyu unavaa nguo ya hivyo mtaani unazulula, suruali ya namna hiyo inakuwa haipendezi. Lakini kwa Zuchu kwa sababu yeye ni msanii, mimi hata sishangai hizo alizitumia, alienda photoshoot akapiga picha, kama ni kurekodi akashoot video na baadaye akaondoka zake. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Zuchu nyie ndo atakayemuiga yeyote ndo atakuwa hana akili vizuri. Basi kwamba kapendeza, lakini jamani, au nyinyi mnamuonaje Jeje part 3? Hili ni zaidi ya Jeje la Diamond. Hili sasa ni gwegwe. Hii sio Jeje ila ni gwegwe. Gwegwe gwegwe gwegwe. Okay? Wasema kwamba jamani fashion zingine mimi zinipite tu jamani. Eti kisa kavaa msanii ndo nije nivae na mimi? Hapana kwa kweli. Kwanza linguo lenyewe sijui lipoje. Mguu mmoja tu nashona mapazia matatu. Kwa maana yake akichukua huo mguu mmoja akautatua, basi anatengeneza mapazia matatu. Huyu ndo anavyosema hivyo. Kwa hiyo fashion zingine zimpite kushoto, hawezi kuiga vitu vingine ambavyo haviigiki. Huyu hapa anasema kwamba wasanii mtakufa na fashion jamani, vitu vingine iseni hapana. Sasa kama Zuchu umependeza mwaya jamani, shoga yangu, acha wanakusema hujapendeza ni wivu tu. Mimi nakuona umependeza kweli kweli, umewaka. Kwa vazi hilo umependeza kweli kweli jamani, usi unafiki wa waziwazi. Yaani kwamba Zuchu hilo vazi alovaa kapendeza. Okay, sio mbaya. Wanasema jamani, vitu vingine sasa tuwachage. Inaonekana Teja amemfundisha kuvaa vitu vya ajabu ajabu. Yaani Zuchu kwenye kuvaa huwa ni zero kabisa. Sijui anayemvalishaga ni nani, mbunifu wake sijui ni nani. Nani Gigy Money alisema kwamba yule ambaye anahusika kumvalisha Zuchu ni mtu ambaye alitoka kwake, yeye ndo alimtafutia. Manake tukitaka kumjua zaidi kiundani, je, ni fundi wa kuvalisha au ni mbabaishaji? Basi tunataka tumcheki dada yetu Gigy Money atuambie ukweli na uwea na uwazi, ukweli na uwazi juu ya huyu mtu anayemhusika kumvalisha Zuchu. Lakini pia kuna Diamond pia wanamcheka, wanasema kwamba huwa hajui kuvaa kwa sababu anayehusika kwenye kumvalisha huwa ni Noel. Kwa hiyo wanasema kwamba jamani, wote hawa inaonekana hata kwenye masuala ya mavazi ni zilo zilo. Wasema Jeje but tu suruali la Zuchu jamani ni hatari kubwa kweli kweli, hani tunamuona kwenye ubora wake. Hongera sana Zuhura. Wanasema kwamba da, nguo zingine jamani, hivi viwanda vinakuwaga vinafikiria nini? Yaani unatengeneza nguo la hivi, nani alivaa? Au kuna mtu ambaye akilivaa linamtosha vizuri kwamba kwa jinsi lilivyo tu ile suruali, au kuna mwanaume ambaye akilivaa linamtosha vizuri kabisa bila wasiwasi, yani linakaa poa bila shida kabisa. Inawezekana wapo, of course, unajua inawezekana kuna mtu akivaa ile nguo la hivyo. Unajua binadamu tupo wengi sana. Kuna mtu labda anaweza kilivaa linamkaa sawa kabisa, anapendeza, anakuwa safi safi. Inawezekana. So kwamba du, haya bana, mwacheni sasa enjoy, ni la kwake lisuruali, sio la kwenu nyie, aliwahusu. Basi kwamba Zuchu wangu kipenzi, wewe fanya kazi tu, hayo mengine sisi ya kuvaa kupendeza, uwe mzuri haya wahusu, uwe mbaya upendeze usipendeze, wewe ni kufanya kazi mwanzo mwisho, hamna kupumzika. Hamna kupumzika. Jamani, mambo ni moto kweli kweli. Jamani, katoto kazuchu, katoto kadogo, katoto karembo, katoto safi, nakapenda mwenyewe, nakaelewa, nakapenda, nakasamini, nakajari. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Tuone maoni gani wewe, comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa unapata zote na sisi tutapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukima kingine unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me, endapo Jah akibless, endapo Jah akibless tena tutakutana kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.